My Nakuru people, Nakuru people, if there are people you need to do away with, is your governor, Susan Kihika, and your senator, Tabitha Karanja. Now, why do we elect them? Why did you elect them? It's like you elect them, they loot your resources, they go invest in foreign countries. Juzi tu gavana wenyu ametoka huku Nakuru, hakuna madaktari, hakuna hospitali, juu hajajenga, ameenda kuzalia UK. Ameenda kuzalia USA. Ameenda amezaa huku hakuwezi, yani huku Nakuru hakuna daktari anaweza zalisha gavana. Hakuna gavana, si mama wa kawaida, hapana. Yeye anataka special care from first world country US. Haya saizi your senator ako Royal Marsden Hospital in London. He has been admitted for the last 2 weeks due to complications arising from the throat cancer. Kenya hakuna hospitali, hakuna kila kitu. Wao wakigonjeka wako na pesa zenyu, wanaenda wanafanya nini, lakini they cannot invest in those counties, they cannot invest, they cannot lobby for better hospitals in those areas, lakini juu wao wako na pesa wanaenda kutitiwa abroad. We should do away with all of them, all of them. Sasa wewe ukigonjeka, wenye hawana, ndio maana Mungu ni kama Mungu anaangaliaga maskini sana. Ni ngumu sana usikie maskini, watu wadogo kabisa amegonjeka kansa, sijui amefanya nini, cause they don't care about us, they don't care about us. Ni kama we choose leaders, we elect leaders to go and benefit themselves. Lakini naye Mungu ni nani? Anajua kubalance equation. He knows how to balance the equation. Hakuna kilio ya mwananchi wa kawaida ambayo itapotelea. Hakuna, hakuna.